Yesu, ni muda mzuri sasa wa kusikia maneno yako. Watoto wako wako tayari, mkutano uko tayari, mnenaji iko tayari. Achilia neno lako lipate nafasi katika maisha yao. Kwa neno lako mchana wa leo Baba, uwafungue watu wanaofungwa. Kwa neno lako mchana wa leo Baba, uwajibu mahitaji ya watu waliokuwa hapa. Tunaenda kupinga kazi za mwovu shetani. Tunapinga vipango vyote vya mwovu shetani, vyote vya walozi, vyote vya wasuda, vyote vya washirikina, vyote tunavipinga kwa jina la Yesu. Acha neno lako lipate nafasi katika maisha yako. Asante Baba, sababu utaifanya kwao, utaenda kuifafanua kwa kila mtu, utaenda kuipatia nafasi kwa kila maisha ya kila mtu, na hii neno ya leo iwe jibu kwa mtu fulani hapa. Asante Baba, sababu utaifanya kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Tuketi, tushangilie jina la Yesu Kristo. Mhubiri ambaye alikuwa, ujumbe ilikuwa kitu gani? Ilikuwa nini? Kuamini. Kuna mtu ameamini neno la Mungu. Petro aliamini, yenye ilikuwa nashindikana kwake kawezekana. Na wewe kama umeamini kenye kinashindikana kwako kitawezekana. Upigie Yesu makofi kubwa sana na vigelegele. Hatujakuwa. Changamuka mbele za Bwana. Tuchangamuke mbele za Baba wa mbinguni. Piga vigelegele mbele za Baba wa mbinguni. Vigelegele kubwa sana mbele za Baba. Piga vigelegele vya shangwe. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Usalimu mtu mwambie ukiamini tu neno Mungu anasema utaishi baraka zako. Haleluya. Geukia mwingine umwambie ukiamini tu utaona utukufu wa Mungu. Watatu mwambie ukiamini utaona baraka za Bwana. Hata magonjwa yalishindikane tapona. Vyenye vilikataa vitaitika. Wachawi wasimame, wapande, washuke, hawatafanyikiwa hapa. Hawana kazi yao hapa. Tumekataa kazi yao hapa. Amen. Asifiwe Mungu kuona ametupa muda tena tuwe mbele zake. Ninampenda juu hatuchoke. Kila leo kwa mwaminifu kwetu, ninamfurahia tena asubuhi. Amen. Asante kuona hauchoke pia. Umefika na wewe kwa neno lake. Ukasema uwe hapa. Ukasema kwa mpango wake utatitu. Omoache vyote, bora tu kwa neno lake uonekane kwa mpango wake. Kumbe akutendema kuna maajabu. Hii juma iwe juma ya baraka kwetu. Niko nasikia soko naita tu, uko nalalamika tu kwa udhaifu moya, kwa kukaziwa. Usikubali adui ya kuikali. Nasema hii juma iwe juma ya neema kwako. Iwe juma takatifu ambayo imetakaswa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili yako, kwa ajili yangu kiroho na kimwili. Oh, haleluya. Mungu ni mwema kwetu. Tunaendelea na mafundisho, tuko ndani juu ya habari za usingizi wa kiroho. Haleluya. Habari za kulala kiroho. Mtu anaweza kuwa kanisani na amekwisha kulala pasipo kujua. Mtu anaweza tumikia Mungu na alishakalala zamani pasipo kujua. Bwana tusaidie. Tuliona kijana Etiko iko kwenye mkutano lakini ameketi kwenye dirisha.
Na usingizi ilimlemea, ikamlemea. Lakini Paulo alizidi kufanya kazi. Hakujali usingizi wa Etiko, hakujali udhaifu wa Etiko. Mtu anayetaka aendelee ni mtu angalie kushoto, kulia ama nyuma, anaangalia mbele. Haleluya. Ni mtu anaangalia kwenye anaenda. Kiangalia kushoto, kulia, kuna mtu atakulalisha. Kiangalia nyuma, kuna mtu atakwambia nikute na mimi huko kwenye shaka kuu. Lakini tutaendelea mbele. Juu pale mbele njoo kuko baraka yetu. Pale mbele njoo kuko faraja. Pale mbele njoo kuko nguvu. Hata hapa kwenye tuko kuna hali ya kukatisha tamaa, lakini hatutajali hiyo hali. Tutajali yule ambaye ametufanya tupumue sai. Tutajali mwenye alituita kwa jina lake, akaona ni vizuri tumjue. Tulikuwa tumjue. Ye mwenyewe akakuja akajijulisha yeye ni nani kwetu. Unaweza ukampepee Baba. Haleluya. Pamoja na hiyo, Etiko ataanguka. Juu usingizi ilizidika kumvamia, ataanguka na atakufa. Mimi sikutarajia ukufe. Lakini pamoja na kukufa kwake, Paulo yuko pale, ambaye mbingu zimefunguka. Kuna chombo Bwana ameandaa tapitia. Kama vile sai tunakosa, tunatoka lishwa neno. Kulikuwa vyombo viwili, lakini Bwana atachagua chombo ya Petro. Petro ni wewe, Petro ni mimi. Bwana atakuchagua kukutembelea kusudi kitu fulani kipashe kufanyikiwa katika shamba lake. Pasipo wewe hakuna gisi samaki zionekana. Samaki zitaonekana juu Petro iko na chombo iko ambapo Bwana atapitia kwa kuleta hiyo samaki. Na wewe una nguvu, una akili, una mikono, kazi iko inabidi ionekane. Baraka zako ziko inabidi zionekane. Ndoa yako iko inabidi mchumba aonekane. Aha, nyumba yako iko inabidi upate pesa kuinunua. Haleluya! Neema ya Mungu iko kujibu, inabidi ufike pale ipate kukuhudumia. Amena mara tatu kanisa. Ongezea vigelegele kubwa sana. Na kwa furaha utie mtu mkono kulibego, mwambie wewe ndio chombo. Bwana atapitia kusudi nione neema yake. Hakuna anayejua yule Bwana atapitia. Wewe uwe tu tayari, uwe tu tayari. Atakwambia jogeza hayo, jogeza. Kisha anaingia na kuambia pita ngambo fulani utaona. Sio napita na unaona. Pale naambia wadada wasizoe kwa wanatembea mgari kumoto, ipo siku tembea na miguu yako. Juu huko chashara tunatereka. Wakati ingine tembea. Nosingie mkanisa bila sadaka. Kuja na sadaka nepa tu kwa utukufu wa Mungu. Kuna mwingine atatuma macho pale anasema huyu anakuwa hapa, na hiyo siku binaanzia pale. Bikishaanzia pale na ndoa inaonekana. Na Bwana wapatie mandoa kaka na wadada. Oh, haleluya. Mungu wetu apewe sifa. Usingizi ni mbaya tena ni nzuri. Haleluya. Usingizi ni mbaya tena pia ni nini? Ni mzuri. Kuna mtu atajiuliza ni mbaya je? Tena atajiuliza ni mzuri je? Usingizi ni mbaya kama utakuwa umerudi nyuma kiroho. Kama ufanye kile Mungu anachokutakia. Kama utembee sawa sawa na mapenzi ya Mungu, usingizi itakuwa mbaya hata kimwili. Usipokujua kutumika, usipojua kutafuta maisha, usingizi itakuwa vibaya. Sababu wavivu wanapenda usingizi, wanapenda kulala sana tena sana. Tena usingizi ni nzuri wakati uko unapumzisha mwili. Usingizi ni nzuri wakati uko unataka karama fulani tumike ndani mwako, sababu kuna karama ingine haitumike kama hulali. Kusudi tumike upate nini? Usingizi kwanza. Imeitwa karama ndoto. Na mule mtoto niliwafundisha muko namna tatu.
Kuko ndoto kusinzia sana, na kuko ndoto maono ni kitu inakuja kidogo tu kidogo tu, ni ndoto ifupi, lakini iko na tafsiri kubwa mpaka we mwenyewe hutajiamini. Na watu wana hii mara mingi wanageuka manabii kama hawajui. Kuna ndoto wanaita njozi. Njozi ni ndoto nilikutafsiria, inatumika huko nusu usingizi na huko nusu huko usingizi. Unaweza kuwa unalala lakini uko nasikia watu gisi wako nasema na uko katika usingizi. Hauna nguvu ya kuajibia, hauna nguvu ya kushikamatia kitu, uko tu pale, lakini uko nasikia mtu uko nasema nje. Sijui kama tunaelewana. Uko nasikia radio iko napiga, ndio nasikia beko nasema iko naimba, lakini uko musingizi. Hawezi uweze hata kujilamusha. Noko unaona vitu muli, uko nasikia vitu muli, njo wanaita njozi. Na hii na muda wake natumikaka. Haleluya. Inazoea tumika masubuhi ama mchana. Masubuhi ama mchana njo inazoea tumika. Maono yao inatumika haizuru muda yoyote. Unaweza kuwa hata uko mubisi, utakuwa saka usingizi kana kubeba na unaona kitu. Unaweza kuwa uko kanisani, ka usingizi kana kubeba na unaona kitu. Unaweza kuwa uko nyumbani unapumzika mkiti, ka usingizi kana kubeba na unaona kitu. Ndio wanaita nini? Ufunuo katika maono. Nimeona maono, Bwana amenionesha. Haleluya. Ndoto ni kulala, kulala kabisa lote, na usingizi ya kwanza ilete ndoto. Ndio kwa maana watu wanakarama ndoto wameshauriwa wasilale nyuma. Kama utalala nyuma, ulale kama uko kwenye zamu ya Mungu kuomba ama kusoma neno lake. Lakini kama unajua uko na karama ndoto, bitu ya dunia isitume kwa nalala nyuma. Saa ine kukuta ulishalala zamani zamani. Bwana tusaidie pale, sababu ndoto ya kwanza inafika, niliwafundisha, inapoteaka, inapotea. Ndoto tunakumbuka ni yenye ilikuja ya pili, ya tatu kule. Sasa kama ulilala nyuma, sio nashituka bunakucha, utakumbuka ndoto je? Na wakati mwingine utaanza kemea na kemea pepo za kunisaulisha ndoto. Shindwa. Ndoto ziko lakini hakuna muda. Mchana unaenda panda shuka kutafuta mkate, hauna muda wa kupumzika. Juu watu wa Bwana ndoto kama anashinda nyumbani anapaswa jipatia muda ya kulala zaidi, kama iko mkipindi atake mbingu ziseme naye. Juu Mungu anasemaka. Nampenda iko bubu, alisema na Musa, atasema na sisi. Alisema na Samueli, atasema na sisi. Alisema na Paulo, atasema na sisi. Alisema na Petro, atasema na wewe kama ukilitaka. Bwana tusaidie sana. Sasa usingizi kuna wakati mwingine ni nzuri, pia kuna wakati mwingine ni nini? Ni mbaya. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Katika usingizi mara mingi utakuta akili haitumike vilivyo. Na njoo pala kuna watu wanasema nini, nafsi nje natumika. Njoo pale unaweza jikuta uko hapo unaloto uko Kavumu, unaloto uko Kamembe, unaloto uko sijue kama wapi kuplus. Haiko nje uko nafsi nje lienda. Nje ile banaita kimvuli. Bwana tusaidie. Na hiyo ni nini? Nusu mtu. Nusu mtu. Tutasoma maandiko Warumi sura 13. 13 tutaanza mstari wa 11 mpaka 14.
Tunasoma Warumi sura 13 mstari wa 11 hadi 14. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Nami tujiuzie wakati kwamba sasa kuamuka katika usingizi imekwisha kuadia.
Soma mzuri. Imekwisha, iko imekisha, imekwisha.
Imekwisha kuadia. Kwa maana sasa wokovu wetu ukalia nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia.
Basi na tuyafue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na usherati, si kwa ugomvi na wivu, bali muvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiangalie mwili hata kuacha tamaa zake. Amin.
Amen. Amena. Hapa ni Mtume Paulo iko nasema na Warumi. Ameandikia Warumi. Haiko tena ameandikia Warumi. Atakuwa ameandikia kanisa la Yesu ni Jibu. Atakuwa ameandikia wanaume kama vile wanawake. Bwana tusaidie. Biblia inaonesha nini? Maandiko yanasema sasa, ama hii ni kama kona tuonesha. Huu ni wakati wa kutoka katika usingizi. Muda wa Bwana imefika watu kutoka katika usingizi. Hapa ina maana Warumi walikuwa wamelala na usingizi yao ilikuwa ni usingizi ya kiroho. Na mara moja labda sisi tuko hapa, kuna mtu ambaye amelala tayari, na kuna mtu ambaye anaweza lala na kukua macho. Hakuna mtu anaweza sinzia na kuwa macho ama alikuwa hajasinzia. Kama usingizi tafika, maana yake kuna mtu alikuwa amelala, alikuwa ameamka. Kuna mtu ambaye alikuwa macho wazi. Kuna mtu ambaye alikuwa hajapata hata usingizi kidogo. Sasa kama usingizi tafika, watu wanaweza wakaongea fulani amelala. Kama vile kuna siku kanisa alikuwa ameamka, kuna siku Mkristo fulani alikuwa ameamka, kuna wakati mwingine mtumishi fulani alikuwa ameamka, kuna wakati mwingine kundi fulani walitangazia ameamka. Haleluya. Nilikwambia pale mbele, kama Mkristo anaweza lala, pia kanisa inaweza lala. Kama kanisa inaweza lala, kundi pia inaweza kalala. Lakini hapa maandiko yanasema ni muda sasa ya kutoka katika usingizi. Sababu kama tutakuwa tuko hapa, ina maana usingizi imejia wengi. Juu mtu yeye mwenyewe anapaswa jua, je, nimelala ama niko katika uamsho? Tulikuwa mu mafundisho ambayo tulifundishwa kujua wakati Mungu anapotutembelea. Bwana tusaidie. Na kila mtu alipata yake kujua wakati Mungu anavyomtembelea. Na kuna mtu anaweza kasahau, sababu hapa kuna wakati unaweza shuhudia. Usinione hivi leo. Mwaka fulani nilikuwa mtu wa maombi sana. Nilikuwa nikienda milimani. Nilikuwa nikilala chini, singechelewaka kanisa. Nilikuwa najisikia furaha kumtumikia Mungu. Mwezi fulani nilijitoa sana vilivyo mbele za Mungu. Sasa kwa leo sasa, kama utajikuta haujitoe tena kama vile ulivyojitoa, ulikuwa mwaminifu kwa saa, ulikuwa mwaminifu kwa sadaka, ulikuwa mwaminifu kwa maombi, ulikuwa mwaminifu kwa siku za kazi ya Mungu, ulikuwa mtu ambaye umejitoa kwa hali ya upendo fulani juu ya watu. Kwa sasa umejikuta umebaki tu jina, wala uko tena pale. Utajua kama tayari usingizi imefika na hali ya uamsho ulikuwa nayo, ile kiu ulikuwa nayo ya mapenzi ya Mungu imetoka, haiko tena kawaida, tayari usingizi imeingia ndani mwako. Mimi sijue kama tuko pamoja. Tayari usingizi imefanya nini? Imefika. Basi pamoja na hiyo, mwandishi anasema nini? Ni muda sasa tutatoka katika usingizi. Usingizi wa kila namna. Kila mtu atajua nimelala wapi. Kitu gani kimenilalisha? Kitu gani kimetuma nisizi? Kumbe nitafanya hatua sasa nitoke katika usingizi. Maana maandiko yanasema wokovu wetu ni karibu.
Kama Mungu atasema wokovu, maana yake kuna kitu kimekuwa kimetubana, kuna kitu kimekuwa kimefunga njia zetu, kimekuwa kitu kimetupoteza, kuna kitu kimetutosha kwenye lengo ya Mungu. Na Mungu ameandaa sasa neema ya kutuokoa, kututosha katika hayo matatizo, kututosha katika ile hali imefunga maisha yetu. Ndio kwa maana tuko hapa jana, leo, kesho na siku ya tano, maana Bwana ameandaa kututosha nafasi fulani ambayo tumevamiwa na adui. Kuna nafasi adui ameteka kwa ajili ya maisha yetu. Sasa amesema nini? Wokovu wako amekaribia ya kukutosha pale kushinda zamani, kama zamani tuliokoka. Haleluya, haleluya. Bwana alituokoa, lakini tuko kanisani, kuna mambo mengine yametugandamiza, kuna mambo mengine yametutenga na Mungu, kuna mambo mengine yametuma tusiendelee kiroho, kuna mambo mengine yametuma tusiombe vilivyo. Juu hata maisha huko napitia inaweza tuma unalala usingizi. Hata mtu naishi naye anaweza tuma unageuka mtumwa na ulikuwa tayari umekuwa huru. Hata mtu umetumika naye anaweza kulalisha usingizi pasipo kujua. Mimi sijue kama tuko pamoja. Kama tuko pamoja, pepe Yesu Kristo. Mara pili, pepe ya Bwana wa majeshi. Sasa wokovu yetu ni tayari. Wokovu yetu ni karibu. Wokovu yetu tayari imefanya nini? Imetujia. Juu kama mtu atasema nimeokoka. Kuna watu wanajua kubatizwa njoo kuokoka. Kuna watu wamejua kuingia kanisani njoo kuokoka. Kuna watu wamejua kumtumikia Mungu njoo kuokoka, wala hamna. Kuokoka ni kubadilika. Kuna kitu fulani kilikuwa kimekufunga, tabia fulani mbaya ilikuwa imekufunga, ukaibadilisha juu ya Yesu Kristo. Pale utasema nimefanya nini? Nimeokoka. Kuna nafasi ulikuwa umepotelea mzambi, kulikuwa tabia ambayo ilikuwa imekufunga, imekufunika, ulikuwa umepotea, hakuna mwenye angekutosha pale, hakuna mwenye angekujali, hakuna mwenye angekuona. Haleluya. Ulikuwa umefunikwa tingi tingi, ulikuwa mtu bure. Haleluya. Kama vile Ezekiel anasema kwa kuzaliwa kwako hata walikosa kukukata kitofu. Amen. Ulikuwa mtu umejaa damu, umejaa uchafu. Hakuna mwangekuona mahali ulikuwa, hakuna mwangekujali. Hata ungekuwa na wazazi, hata ungekuwa na marafiki, hata ungekuwa na mume na mke, angekutosha pale. Lakini huruma ya Yesu ndio kazi ya msalaba, ndio kazi ya Golgotha. Akakuhurumia. Haleluya. Akafanya nini? Akakuhurumia. Akasema mtu apashe kufa hivi, mtu apashe ishi hivi. Kama nikimwacha hivi misingi ya kijamaa itamumaliza. Jamaa yako imevamiwa na umaskini. Bwana akasema nikimwacha hivi na atakuwa wa vile. Kumbe acha nimulopole, nimulete hapa. Damu yangu ipate kumtakasa, ni damu ya Yesu ipate kumuosha na kuondoa ile misingi. Ndio pale utakuta unagusa sandolari kwa neema. Hakuwa na istahili. Bwana alikuokoa mahali ya umaskini, alikuokoa mu maisha ya machungu. Hata ukuwa na stahili kuwa na nyumba anakupa hayo. Ulikuwa ustahili na wewe kutakata. Kama bangeangalia ngozi yako ilikuwa kama vile sashe. So na ipaka na mafuta iko nalia sashe, lakini ulivyojichovya mdamu ya Yesu akaitekete, akaitakasa, akairegeza. Hata uko na miaka 40 inaonekana miaka 20 na uko na miaka 50 unafananishwa mtu wa miaka 40. Juu ya nini? Damu ya Yesu iliingia kazini, na acha ingie kazini tena leo, ipate kutuosha na kututosha mu misingi ya magonjwa, mu misingi ya kuonewa, mu misingi ya mateso. Noseme iwe hivyo mara saba. Ongezea makofi na vigelegele kubwa sana. Haleluya. Pale anasema nini? Wokovu wetu iko karibu, kufunguliwe iko karibu, kupone iko karibu, njoo iko hapa. Haleluya. Kuzala watoto iko karibu, kupata kazi iko karibu, kupona magonjwa iko karibu.
Oh, haleluya, haiko tena mbali. Njoo muda huu. Wokovu wako imefika. Bwana kukuokoa mu maisha mateso, mu maisha machozi, mu maisha uchungu. Usiangalie tena ile ambayo ilipita mbele. Ya sasa njoo taingia ndani. Hii kipindi niko ndani, naamini Mungu anaenda nitosha ndani. Hii kipindi niko napitia, naamini mfariji anakuja kunifariji. Nitaamini kama maisha nilipitia Bwana atakuwa ameiondoa. Amen, kanisa la Bwana. Haleluya. Hapa akasema nini? Tuvue sasa matendo ya giza. Matendo ya giza. Kila mtu ajikaze kuivua pamoja na kutafuta baraka za Bwana. Nilikuambia siri ya kubarikiwa, jua kuacha kwanza dhambi. Dhambi haichanganye na baraka za Bwana. Maana maandiko yanasema nini? Baraka za Mungu zinatajirisha. Haleluya. Kiwa ndani ya Yesu sharti utakuwa tajiri. Hata ukuwa na mavazi utaipata, haukuwa na chakula utaipata, haukuwa na kazi utaipata, ulikuwa huna nyumba Bwana atakupa. Jie njoo anasema hivyo. Amesema tumuombe kila kitu atatupa. Kama vile tuko hapa, wewe amini tu atakupa. Asipokupea atapea nani? Kwa sasa jivunie kwanza Mungu wa mbinguni. Ujue kama utapata tu, hata miaka ilipita, hata miezi ilipita, atakupa tu. Bwana tusaidie sana. Anasema nini? Tuvue matendo ya nini? Ya giza. Pamoja na mahitaji tuko nayo ya kazi, baraka za pesa, mahitaji ya uponaji wa roho na mwili. Tuvue kwanza matendo ya giza. Hakuna mtu amesahau tendo gani ya giza amepeleka. Hakuna amesahau kama ni msema bongo. Hakuna mwanasahau kama ni mchawi. Hakuna mwanasahau kama anapana sumu. Hakuna mwanasahau kama ni kahaba. Hakuna mwanasahau kama ni watamaa. Hakuna mwanasahau kama anabeba kiburi cha uzima. Hakuna mwanasahau. Sasa pamoja na kungojea ahadi za Bwana, anasema ile njo tutaanzia ako, tutakuwa tumevua matendo ya giza. Haleluya. Tabia mbaya pamoja na kupeleka huduma, tusione huduma, tuone kwanza tabia. Bwana tukubali. Katika maisha yangu nasema karama inishitulaki. Kitu kinanishitula ni tabia mtu. Ula kisema nimeokoka, unaangalia tabia. Juu maandiko yanasema tutawatambua kwa matendo yao, hapana kwa huduma fulani. Sasa angalia kitu gani kinaweza tuma nisiendelee, kitu gani kinaweza tuma nisibarikiwe. Pamoja na ahadi Bwana ametupa kwa mwaka 2025, je, kati ya wale atapea na mimi niko ndani? Pamoja na uwepo ameachilia hapa, kati ya wale watatoka hapa leo na mimi wamebarikiwa na mimi niko ndani. Je, sina wivu ya maisha mtu? Je, sikusengenya mtu? Je, sina dharau maisha yangu? Sikutukana watoto? Kila mtu anaangalia. Najua Mungu ametuahidia. Ndio tumefika hapa kwa saa, tumefunga tukule, sababu hakuna balo, wache chakula, wache maji, kisha Mungu akwambie siko pamoja na wewe. Iko magumu. Tena unaongezea, unaacha muda wako ambao ungetumika na kuja hapa, kisha Bwana anasema siko pamoja nanyi, siko pamoja nanyi. Mungu wetu atukubali sana. Kama Bwana atasema niko pamoja nanyi, wanangu nimewabariki, wanangu nimewasikia. Je, jiulize, na mimi Mungu amenisikia? Je, na mimi niko miongoni mwa wale Mungu amebarikia siku ya leo? Je, na mimi niko katikati ya wale walitafuta uso wa Mungu? Ukisahau matendo ya giza, ukisahau mambo yanaweza kutenga na Mungu, hata ukue hapa yako hakuna. Mungu ataangalia labda wawili, watatu, wanne walionekana mbele yake vilivyo, juu ya wale atasema nimewabariki, kumbe wewe uko vile vile. Mimi sijue kama tunaenda pamoja. Sijue kama tunaenda pamoja. Anasema nini? Kwa mwaka mnaenda ndani pamoja na kungoja kubarikiwa, lakini matendo, tabia. Kuna watu wengine hawakukuwa na tabia fulani kabla hawajakuwa mjibu.
Sawa, anaingia wanaiga tabia. Pahali akwe mzima mkanisa njoo anakufa lote. Njoo anaisha lote. Analokota, anaiga, kikuta unafiki ko pale na anaikamata. Kikuta wanasemana pale na anaikamata. Na kuna kitu kinafunga baraka za kimwili kama masemi. Masemi nakimbiza malaika wa baraka. Na ndio kwa maana nakwambia, ulikuta mtu mkanisa, hauna sababu ya kuanza kusema uko rafiki yangu. Hapana. Mwambie sikia tafuta burafiki kanisani, nilikia tafuta Mungu kanisani. Pepe ya Baba wa mbinguni. Bwana tusaidie. Akasema nini? Tuvae silaha za nuru. Tuache tabia mbaya. Tujitenge na dhambi, tuvae silaha ya nuru. Tufanye kile Mungu ametutakia. Tuishi katika mapenzi ya Mungu. Tutembee sawa sana gisi Mungu ametutakia. Vile njoo amesema tuvae silaha za nuru, maana usiku umeendelea. Tuko katika usiku imeendelea. Haleluya. Haleluya. Mchana itakuja. Pamoja na kukaa katika hali ya mchana, tutembee na Mungu wa mbinguni na tukimbize tabia. Utakuta maandiko yanazishuhudia pale. Kisha anasema nini? Tuvae Yesu Kristo. Tuache nini? Mahitaji za mwili. Wakati mwingine sahau vipindi vizito ndani. Kama Mungu akitaka kutenda muujiza, haiko juu akili yako inabana sana. Mimi nasumbuka. Mkono uko unaniluma, nisikie kama ishapona. Nisikie kama kichwa ilikuwa inaniluma ishapona. Nisikie kama kiuno Mungu anaiachilia. Mtu kama akitaka pona, kufumba na kufumbua na sahau kama mkono ilikuwa na mluma, kama macho ilikuwa na mluma. Anasahau kama hana chakula nyumbani, anasahau kama hana mchumba, anasahau kama iko mjamzito, anasahau kama iko tasa. Pale pale Mungu anamuona. Salishaona Mungu, Mungu naye anamuona, na saa Mungu anamuona kama vile tulivyofundishwa. Mungu anatembea mumaabudu, anatembea musifa, kushina mwenye anaomba. So unashuka mbele yake, unamwambia hakuna Mungu kama wewe, hakuna baba kama wewe. Kwenye ulinitosha ni mbali. Wangapi walikufa usiku mimi nikaamuka? Wangapi walilala njaa jana mimi nikakula? Wangapi ambao hawana transport hata 1000 francs kulipa, lakini umelipa gari. Za Mungu anakuona unavyoshuka, anakuona na anaona shida zako, anakuona na anaona mateso uko nayo. Pale pale anaanza jibia moja kwa moja, kufumba na kufumbua, analaga mkutano. Unafika nje unakuta mguu ilikuwa na kutesa, hakuna tena magonjwa. Tumbo ilikuwa na luma, hakuna tena magonjwa. Mwili ilikuwa kilo, naanza huka huka. Na Mungu afanya hivyo hapa siku ya leo. Nasema Mungu atende mtu hivyo. Mungu atende mtu hivyo. Uniambilie watu saba, Mungu akutendee hivyo. Haiko gisu likuja, njoo rudie leo. Akufurahishe leo. Niambilie wao. Hata kama ukifika kwa 12 hayakuwa shida. Waambie Mungu akutendee hivyo siku ya leo. Haiko gisu likuja, njoo rudie. Ulikuja na mizigo ibakie hapa. Ulikuja na mateso ibakie hapa. Ulikuja na magumu ibakie hapa. Ushangilie tu jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Haleluya. Nilikwambia siku ya Mungu, mtu anejaa na usingizi ni mtu anajitenga na Mungu, kuacha kila jambo linalofurahisha Mungu anaiacha. Kitu Mungu anapendaka juu yake anaanza kuipuuzia, hata ifanyaka tena. Anaanza jibeba kwa akili yake, anaanza jibeba kwa mpango wake, na labda hata kosa nini bisababu. Bwana tusaidie. Hapo utakuta mtu kiu ya kufanya mapenzi ya Mungu inaanza kuisha ndani mwake. Anakuwa na mipango tofauti na mipango ya Mungu. Mtu usingisi naanza jia, wanasema nini? Pale pale unakuta mtu anaanza kiu kumtoka ya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kiu inaanza punguka ndani mwake.
Anakuwa na mipango tofauti na ya kanisa. Anakuwa na mipango tofauti ya kundi kondani. Anakuwa na mipango tofauti na gisi Mungu anampangia. Na mtu kama huyu hatakosa bisababu. Na mtu kama huyu kiu ya Mungu, ya mapenzi ya Mungu inaanzaisha. Hatakosa vikwazo. Na ataitwa mtu wa mihali. Mtu wa mihali. Kitu kidogo tu na najumulisha, sipendewaki, sina kibali. Kumbe yeye shetani anamfuata kumulalisha, lakini yeye hajamgundua. Anaanza kuona entourage yake, ijapokuwa anaanza enda mbali na Mungu, mipango yake imekuwa tofauti na mipango ya Mungu, muda yake imekuwa tofauti na muda wa Mungu. Alikuwa na muda kwenda mbele za Mungu, naanza kuineglige. Juu ya nini? Usingizi umeanza kumfikia. Mungu atupiganie. Anapoteza hali ya kuomba ndani mwake. Alikuwa mtu wa kufunga, naanza ogopa mafungo. Kimwambia tutafanya siku 3, anaona atakufa. Lakini miaka iliyopita alifanyaka siku 4 bila kula bila kunywa. Alifanyaka siku 3 bila kula bila kunywa. Labda akapumzika siku 2, akakamata ingine ya juma moja, akakamata mwezi mzima. Lakini kwa leo anaanza ona mwili kwa udhaifu. Na pale atatumia neno mu Biblia, roho ni razi, lakini mwili ni dhaifu. Na kila ambaye atamsikia anasema njoo kweli. Na hata hakukuwa mgonjwa atajivika magonjwa. Mwili hainilombe nifunge. Niko najisikia mwili ko dhaifu sana. Mwili ko dhaifu sana. Na pale Mezali kasema nini? Mvivu usema nje kuko simba. Hakuna gisi nilamkie nje kuko simba taniraru. Haleluya. Anasema nje kuko baridi. Omweni ngoe kajua kawake. Njoo niende sasa kwenda enda. Njoo pale unakuta mtu anakuwa na visababu. Siku kipindi iko na nagonjwa na nauza paracetamol kusudi apate muda kumupatia bugali, kumupatia wali maharagi, kumupatia chai. Sa kipindi inaisha na anapona. Na wakati kwa mkanisa anajifunika sana, watu waone kama iko mgonjwa. Lakini sasa nenda msoko, bugonjwa inaisha. So namkuta munjie kona kimbia kushinda we mwenye uko na nguvu. Takuwa umejiswali huyo mtu imekuwa je? Yeye anawaza na kukomesha na anakomesha kanisa. Kumbe muda wake wa kukoma imefika. Sababu nini? Amekuwa mtu hana tena muda kuomba. Hata anaweza lamuka asubuhi anasema naenda kwanza nje, ndarudia niombe na njoo basi. Tangu asubuhi mpaka jioni hakupata hata dakika 7 ya kuambia Mungu niko mbele yako, na iko nyumbani na iko kazini. Ijapokuwa Yesu anasema nini? Tuombe pasipo kuacha. Hata ukiwa mcho utaomba. Hata ukikuwa mgari utaomba. Hata ukikuwa kwenye moto utaomba. Hata ukikuwa kanisani, pamoja na kusikiliza neno, pamoja na kusikiliza waimbaji utaomba. Unaenda toa sadaka zako utaomba. Baba, naenda toa hii sadaka juu na mimi unitende hivi. Mimi sijue kama niko naeleweka. Utaomba. Sasa unakuta mtu anaanza lala usingizi, maombi naisha, mafungo hakuna tena, hafunge tena. Maombi ya makesha anaona sani sumu. Kimwambia tutakesha leo, mimi siko tayari. Kundi siko tayari. Nagonjwa rheumatism, suli gonjwa ya bure na kukesha. Miguu ni mapepo nje ndani, wewe ndio itie mumulima siku 7 itapona. Ambia mtu acha bisababu mu mapenzi ya Mungu. Ambia wa pili hivyo melala, njoo maana uko unapatwa na hiyo matatizo. Amena. Sijue ka neno la Mungu linafika. Pale furaha ya wokovu inaanza punguka.
Nasemaka mu maisha pahali furaha wokovu ipungukie mtu, heri aungeokokaka. Kitu napasha chunga mu maisha yako ni furaha ya wokovu isitokake ndani mwako. Haleluya. Furaha ya wokovu isicheze, hata upitie mtihani yae. Na ile njo inachanganisha wapagani. Anakukwaza nyumbani, anawaza utaenda kanisani. Tuko pamoja? Anakukwaza nyumbani, anajua utaenda mhudumu. So naenda nakwambia Yesu alisema tuanzie Yerusalemu. Ainjo taacha fujo munyumba kisha unaenda kanisani. Ajenjo taacha fujo munyumba kisha tena wewe ule kumazabau. Suko unadanganya watu. Analeta maandiko yenye kwake mu Biblia, maandiko inasema anayekwaza na anayekwazika wote wataenda jehanamu. Bwana tukubali. Ijapokuwa maandiko yanasema nini? Makwazo haina budi kuja. Ole wa mwanzilishi wa nini? Wa hiyo makwazo. Kama enjo alikukwaza usijali na makwazo yake. Wewe koga, pakala mafuta, chanua, vala mavazi yako vizuri. Mwambie tutaonana jioni. Naenda wapi? Kanisani. Naenda kuomba Mungu, naenda kumtumikia Mungu Bwana. Sana kwambia Mungu hata kusikia, nakwambia, unamwambia hapana, hatanisikia. Kama unataka turepare na wewe, okay, ikala turepare. Lakini mimi sina hatia na wewe. Naenda tafuta ule mwanatuma, tuko wazima. Sijali magumu yako. Biblia inasema anayekwazika na mwenye alikwazo. Makwazo haina budi. Ole wa mwenye, ole wa mwenye aliku, ole wa mwenye aliku, ole wa mwenye alikuzaa, ole wa mwenye alikutu. Wewe mwambie bakia na nabii yako. Acha niende tafuta Mungu wangu. Juu yako sitamwacha Mungu. Juu yako sitakosa kumtumikia Mungu. Juu yako sitakosa kumwabudu Mungu. Kama ni kunena lugha ndo nainena. Hata na usiku kamata tu maombi ya kukaza na sauti. Pana vya kuomba kwa udhaifu, omba kwa sauti. Na pana kumwombea vibaya. Eti huyu mwana lala hapa, ona kisa amenizuia mapenzi yako. Mungu hakukuambia mchonganishi. Ombea vyako vinakuhusu. Mungu, leta amani katika jamaa yangu. Leta ukingo katika jamaa yangu. Fungua milango ya baraka hapa Baba. Natamani unishikilie Baba. Natamani unipe nguvu ya mapenzi yako. Natamani nitembee na wewe. Bariki kazi zangu. Bariki afya yangu. Vita ya kiroho nimekataa. Na pale kidogo sio namaliza maombi unalala. Oh, kama unangoromaka muminiti kidogo go. Niko ndani ya Yesu na burudika. Niko ndani ya Yesu na kana amani. Niko ndani ya Yesu naendelea kwa salama. Kisha kuna makwazo haina budi kuja. Ushalala gisi misi yalala. Mimi njoo ninatuma usilale Bwana. Nipatilie mtu mkono mwambie vyako vikuangalie. Ambia wa pili mwambie mambo yako kuhusu, achana na mengine. Watatu mwambie angalia koko naenda, achana na hivi ya kukutosha muwepo. Vya kukutosha mfurahi ya wokovu. Achana na hivyo, fanya hatua kwanza endelee mbele. Fanya hatua, fanya nini vyako. Achana na vyenye vitakutenga na Mungu. Achana na vyenye vitakutenga na uwepo wa Bwana. Na waombea Mungu awakomaze kiroho kabisa. Hapana mtu kukujije. Mungu hatakusikia. Juu ya nini asikusikie? Sasa ulishasahau vile ulipitia jana. Ushasahau vile ulipitia mwezi jana. Sahau vile ulipitia mwaka jana. Tuko mu mambo ya kale. Endelea. Kama tagonjwa tension, acha igonjwe. Sana kono uko naimba na kuandikia message, uko naimba pale juu ya nini? Unamuuliza ni kwako?
Haleluya. Muulize ni kwako njoo niko. Nilikuona wote uko kiroho. Naambia nisikue kiroho. Ni muda, ni wakati niliomba hivyo. Kumaisha yako silogwe kupunguza furaha ya wokovu. Hatopitie kiango gani ya kipimo ya imani, kitu kenye mtu apimake kupunguza ni kufuraha ya wokovu Mungu alimupa. Mtu anapaswa furahia wokovu wake usiku, mchana, asubuhi, miti, jioni. Utafurahia wokovu ukijumulisha makuu ya Mungu. Kama si Bwana, kama niko je leo? Kama si Bwana, nimekula sumu mara ngapi, lakini niko mzima. Wangapi walikula wakakufa, lakini Bwana yuko na mimi. Kama si Bwana, nilifanya ajali mara ngapi, Bwana kaniokoa. Kama si Bwana, usiku nilihangaika kiango ya kukufa, lakini nikaamuka. Kama si Bwana, maisha yangu ingekuwa je? Sasa ukitaka lala usingizi, wewe uingie katika hali ya kupunguza furaha ya wokovu juu ya vipindi fulani, juu ya watu fulani, juu ya mateso fulani. Kute mtu anaanza punguza nini furaha ya wokovu. Niambilie mtu hatopitia kipindi kizito, usipoteze furaha ya wokovu. Hata uko nalia, uko mwimbaji wendo lilie mkwae, uko muombaji wendo lilie kumurago, hata wakusukume nje, ombea nje. Hata uko nalia wendo lilie mkanisa. Baki kuambia muda wa maombi haijafika, unasema ndaomba. Hapa njoo kwetu ndaomba. Haleluya. Mtu akikupunguzia furaha ya wokovu anakupunguzia mwendo. Na amekutosha kitu kia thamani mwokovu. Amekutosha kitu kia thamani Mungu. Mungu wetu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Takuwa na sababu ya kuomba Mungu akupe nini? Furaha ya wokovu. Tatoka furaha kukusanyika. Kukusanyika itaanza isha. Hautakusanyika tena vilivyo kanisani. Furaha kutoa sadaka itakuisha. Kumbe unaanza lala usingizi. Furaha hata kumtolea Mungu inakutoka. Uko nawaza vitakuwa vya mingi, kumbe Mungu niko nakwambia mwatakuwa mwaminifu kwa machache, na ndio mwatakuwa mwaminifu kwa mengi. Akiwa mwaminifu kwa machache nitamzidishia. Bwana tusaidie. Unapoteza oga wa Mungu na kuiacha. Unapoteza oga. Ile oga ulikuwa naogopa Mungu. Ningetamani mtu mmoja kuja tuambie oga wa Mungu njoo nini. Nitakuwa nimemalizia pale, tuombe. Mtu mmoja kuja hapa tuambie oga wa Mungu. Mtu mwangana nasikia oga wa Mungu anakuwa kaje? Mtu mwangana nasikia oga wa Mungu bila kuwa kaje? Juu kuna wakati unasikia Mungu anasema hamuna oga wangu. Watu hawana tena oga wangu. Kama kuna mtu yuko na jibu, karibu. Karibu oga wa Mungu. Pana mikrofone huku. Tuko na acha mikrofone moja hata huku. Karibu tuambie oga wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi najipatia mfano kwangu, wakati ambapo nimekuwa nikisikia woga wa Mungu, kila njia yote ile naweza kaifanya kuwa kuiona ya mubaya, nikitaka niifanye, nasikia roho yangu inanungunika na kusononeka zaidi sana, mpaka mtu wa ndani anakuwa ananiambia hivi vile unatafanya sio njia yako.
Sonata
Wakati ninasikia hivyo ninarudia. Mara nyingi kunafikiaka wakati ambapo naweza kaona hata binti anapita. Huyo binti anapita, ninamwona ana muonekano mzuri. Ninapoenda nikipima kurudia nyuma nigeuke, nasikia mtu wa ndani ananiambia uko sio njia yako, enda mbele, kwa sababu ndani mwako vile uko navyo havilingani na vile vile unatangalia. Nikitaka ongea uongo, nasikia tu mtu wa ndani ananikondane, nini unafanya? Hiyo sio maisha yako ya kuifanya.
ya kwanza ile, yani unajizuia kufanya mabaya juu ya kumwogopa Mungu. Nasema sitafanya hivi juu ya Mungu, juu ya Mungu sitafanya.
Ile zamiri ya Roho Mtakatifu ya Kristo na kukataza. Ya kwanza ile, ya pili, mtu iko na oga wa Mungu, oga. Tunaendelea ya pili. Kama unamaliza mwingine anakamata.
Ya pili ni kumusikia Mungu. Napana mfano, Mungu akisema, tuseme kwa mfano Mungu anasema tufike hapa na wite. Kama unamwogopa Mungu utafika vile wite kusudi wite yenyewe umekwisha kuwa hapa.
Utiifu, utamtii, utamtii, utamsikia.
Donc kumusikia. Pia
Ndio, tu mwanaogopa Mungu anasikia kama Mungu. Kyote anasema anafanya. Na kyote atafanya hawezi kifanya na hajauliza Mungu. Anaambia Mungu hata una nabii, unaomba Mungu bienda fanya. Kama iko mapenzi yako bisifanyikiwe. Kama ni mapenzi yako mlango fulani funguke. Hapendi atembee bila Mungu. Hapendi aishi bila Mungu. Anakuwa anaona Mungu iko mkila kitu. Bwana tusaidie. Huyu dada mwanavala lineto na riske kuzeekea mwenu. Unasahau banaume sana. Hauko kiana sana, usidanganye. Humu mko babiana ba mzuri baishaolewa. Si ni vile dada? Baba ameniambia uko na zarau banaume sana. Unaona ule mwanekala pale kwa wapi? Akupatie so, saa ibada inaisha muone. Simama pale. Saa ibada inaisha. Umuone akupe ushuhuda. Mimi namsemaka juu ya kwazi kake na yeye pekee anabiongeaka. Umuulize atakupa ushuhuda vile ndio atakupa. Kuna wakati mtu anajidanganyaka. Anajidanganya. Si kwenyu panzi. Njoo utajivunia.
ingine ni kufanya Mungu wa kwanza katika maisha yako yote.
Namna gani?
Mfano kama mtu iko marie, tuseme ni mwanamke, bwanake hawezi mkataza kitu yenye Mungu alisema afanye. Maana atafanya vile Mungu alisema kwanza, kisha ndio anafanya vile mume wake atamwambia.
Na mfano namna gani? Mfano namna gani?
Tuseme mume wake anaweza mwambia utakwenda msoko utaniemelea kitu fulani, kisha na Mungu anasema tufike kwa kanisa saa fulani, atatimiza ya Mungu kwanza, kisha ndio anafanya ile ya Mungu.
Ataemea sangapi?
Sana toka kutimiza ya Mungu.
Juko jene pale. Haiko hata mfano bora ile juu ya bwana na bibi. Haiko hata mfano ya yenye anatupea ya kutia Mungu mbele ya bwana ama kutia Mungu mbele ya bibi. Pale anasema sa vile jeune. Anasema sa vile jeune. Bwana tusaidie. Haleluya, tunaendelea kumwogopa Mungu. Fulani anaogopaka Mungu. Mtu anaweza kuwa haibe hazini na aogope Mungu. Sijue kama tunaya vile. Iko kanisani afanyake tena vile. Lakini hana oga wa Mungu, ishakatoka zamani. Zamani.
Ingine mtu mwenye iko na boga wa Mungu ni mtu mwenye azoe yake Mungu, azoe mipango yake.
Mfano
Mfano tuko mkutano, ushakazoea si ni maombi tu, si ni maombi saa ingine, ni mardi saa ingine, ndaomba vile vile, ndaimba vile vile, ndakia saa mimi nataka.
ndakuya sasa nataka
Me mtu mwenye na woga wa Mungu atayua hii ni mpango Mungu alipanda, itofautisha na hivi.
nitalamukia, nitaomba vilivyo. Wakimba nitaimba gisi sijawahi kuimba. Wakicheza na mimi nitajitahidi hata mwili kataa. Juu ni Baba ndio anasema. Uko unaona Mungu, hauko unaona sheri wako. Bwana tusaidie.
Ingine mtu mwangali na woga wa Mungu ni mtu mwenye iko mwepesi kujitambua makosa, kulomba Mungu msamaha.
Yesu Kristo. Mtu anaoga wa Mungu habishanake mukujifasiri. Wakimwambia ulifanya hivi, iko tayari kusema ndio nilifanya. Na Mungu anisamehe. Lakini nilifanya juu bilikuwa hivi, bilikuwa hivi. Kwa Mungu hatutajifasiria mbinguni. Hapana. Matendo ya mtu itamfuata nyuma. Mungu hatasambisha mtu. Injili ya wandugu zetu eti kama mtu alikufa na wachawi, eti mchawi hata ulikufa mbele utabakiana na dawa kunjia pembeni ya njia. Njia gani?
Ya kwenda wapi? Ase mpaka ule mtu sana kuya njoo mwenenda sasa naye mbele ya Mungu. Ha? Mungu ayuwe ile. Eh? Anamkamata sasa na ile madawa ase yenye alimuloga kamo, banaenda sasa mbele za Mungu wanasamba. Mungu hatasambisha mtu. Hana muda hata. Ule mwalimu kuloga kama kitubu ulikufa haku hata balikuloga hukutubu. Huyu mwenye alikuwa kitubu ataenda mbinguni na we mwenye balilogaka jehanamu. Njo kwa maana inatuomba usamehe, juu kisasi haiko yako. Hata mtu alikukosea kae, achia ye Mungu amshughulikie. Juu Mungu njo mulipisha kisasi. Wakati mwingine unaweza jitetea sana, kumbe njo nafaa dhambi. Ase aliua mtoto, ule mtoto anabakia pale. Kila mtu ataenda lwake, hata ukufe ni mwana bwana yako, ni mwana watoto yako, ni mwana na bibi yako. Kila mtu kaburi yake, msalaba yake, sanduku yake. Na njoo vile vile mbele ya kiti cha hukumu wewe mwenyewe. Kama uliingia kanisani, habatatia papa dona pala seteteo mtu. Hapana. Leo njoo muda kukutetea. Njoo muda kukuombea msamaha mbele za Mungu. Usamee mtoto. Njoo pale unakuta se mchungaji akamilishe msamaha. Si njoo tunafanyaka. Si tumeifanya nini kawaida tu, kipindi ya kawaida tu. Tuombe msamaha huko mwana kuteko naangalia. Huko mtakatifu wa Uganda kweli. Ijapokuwa mtu anakosea Mungu hata kwa kuangalia. Mtu anakosea Mungu hata kwa mawazo. Unaweza ona bwana wa watu asingekuwa njoo angekuwa bwanangu. Ule wako mwenyewe ulijichaguliaka njoo ule tu. Huyu hata kuwao wako ni wa watu. Unaona jeune garçon c'est huyu angenisemesha. Naye iko natafuta wake jeune. Hata enda huwa mama na ba jeune biko. Na njoo kwa maana fiemu anafuatana na bapapa anajizarau. Kuko wako mwenye Mungu iko naandaa. Kwa nini sasa uambatane na papa mweko na wake? Si unapoteza maisha yako. Mimi ndaitika tu nikuwe bibi wa pili. Sana enda kwa bibi mkubwa na fine semene. Si wote utavimba. Tuko naenda pamoja. Haleluya. Kumuogopa Mungu. Ingine tunataka anza kipindi cha kusifu na kuabudu.
Ndio mtu wa kuogopa Mungu hapashi sindikiza watenda maovu.
Wapi?
Mfano, ukiwa na marafiki sawa vile mwanaume, twende munganda, twende tukunywe pombe kidogo au wasindikize. Ingine mfano,
Mwanaogopa Mungu anaweza enda munganda kufanya?
ndi hawezi enda.
Hawezi enda mubwati.
Alikuwa labda anaenda kubafumu, anakutana wenyewe walikuwa kanaenda na yeye, anasema baende tena, anaenda tena, haogopa
Na anaenda kubafumu. Hapana, mwanaogopa Mungu anaweza sema mwache bugonjwe ni uwe, kama ni kubafumu.
kabisa kabisa.
Kama ni kubafumu njo mtanipeleka, mwache tu hii bugonjwa iniuwe. Kama mfumu njo ataniponesha, mwache nikufe. Hata mimi nishaka sema vile. Nigonjwa kisha baseme mfumu njo atatunza mama Rosine, mwache tu nikufe. Siwezi jitenga na Mungu juu tu njo niishi.
Mwenye anaogopa Mungu hawezi sindikiza watu mu masemi mabaya.
Anaanza tetana, anaanza ongeana, hawezi.
Mfano
Ndio.
Mfano anaingia mu masemi mabaya ya kusindikiza watu. Tukifanya hiki tuangamize huko, tukifanya hiki tutakuwa watu wenye kuwa na heshima vile na vile mfano.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Mwenye iko na woga ya Mungu pia anapaswa kuwa na utisho wa nguvu za Mungu. Kwa mfano, tuko msifa na maabudu, banahubiri neno la Mungu, mtu anasikia ile nguvu za Roho Mtakatifu, unasikia unakumbuka yote Mungu ashafanya juu ya maisha yako, unasikia kutetemeka na kusononeka moyoni.
Mtu anaogopa Mungu, anakaribisha Mungu muda yoyote. Ndio leo nasema anakaribisha Mungu saa yoyote. Akisha Mbele za Mungu anajua Mungu iko hapa. Mungu iko hapa. Aha.
Mwenye anaogopa Mungu anapaswa kutii kwanza saa za Mungu, na wakati anapofika mahali ambapo anarudia Mungu, ye peke anakuwa anasikia anakosa amani, hapendi kusema sema, hapendi kuongea ongea. Pale alishakuwa connected na Mungu, kwa anajiuliza, eske Mungu na mie atanisikia leo? Eske Mungu na mie atakuwa pamoja na mie? Akishafika tu mahali ambapo anaabudiaka, sherti asikie ile oga inaingia ndani mwake, na kuwa anajiuliza, Mungu na mie unisaidie, unisikie leo.
Anajua, anakuwa utayari. Maanake iko tayari mbele za Mungu. Hana muda kusema ovyo ovyo, anakuwa anajua kama Mungu iko pale. Akisema sema maana yake Mungu atamuona. Si ndivyo? Na anaweza mpoteza. Ndio.
Mwenye iko na boga ya Mungu anazoeaka zuiza ulimi wake juu ya batumishi ya Mungu. Niseme mfano saa vile Miriamu balisemaka juu ya Musa. Miriamu akapatwa na ukoma juu ya kusema batumishi ya Mungu. Bamingi mnasikia bakisema mtumishi wa Mungu naye anapenye hakuyua agano ya ule mtumishi na Mungu wake bilianzia wapi na vitaishia wapi.
Hawezi ongea, haiko mtumishi wa Mungu tu. Hawezi ongea mabaya juu ya mwengine. Mtu mwanaokoka hawezi ongea, yani anaogopa Mungu. Juu anajua Mungu anasema namna gani utasema unanipenda lakini unachukia ndugu yako. Sasa wakati unaongelea mwingine, maana yake Mungu ndio yuko naongelea. Juu ile boga Mungu inakuonesha upashi ongelea mwingine. Aha.
Mwenye anaogopa Mungu hapashe kuwa mtu wa kukamata rushwa.
Hawezi kamata rushwa kwa kuharibu mwingine. Hawezi kamata rushwa kwa kuharibu kazi ya Mungu. Hawezi kamata rushwa kusudi angamize maisha ya mwingine. Hawezi kuwa mtu wa makizi. Hata bakikutuma kitu kia $5, ukikinunua ku 4.5, anapaswa alete ile 0.5. Anaionesha ule mtu mwalimtuma, ule mtu akipenda mwachie hayo, akipenda ichukue. Njoo mtu mwanaogopa Mungu. Ujikaze nawe hapa njoo jipate. Kwani mubi yako njoo atajipata, simupatie byako ajipate. Mubi ya watu njoo tamwambia jipate, mupe byako ajipate hapo. Si tunakuwa kavile.
Mwenye anaogopa Mungu anapasha kuwa juu zamani nilikuwa nakuta kama ni Mkristo anaonyesha tu mavalio yake. Mimi kwa leo nakuta mwanaume anavala kanguo kakumubana, mwanamke anavala manguo za mwanaume na Biblia inakataza. Ile yote ni usikuogopa Mungu. Kama mwanamke anavala nguo ya mwanaume na Biblia inakataza, haogope Mungu pale, ile yote iko pamoja.
Haogope Mungu juu anavala nguo ya mwanaume na maandiko na katala, anavala pantalo. Nako bebiko nazipeleka kwa mazabau, kwa makanisa zingine. Anaipeleka tu kwa mazabau na naimba na naimba na wapasteri wanasikia hii ndio dunia sasa ya. Na akasema mwili ni nini? Ni hekalu, ni nyumba. Atakayeharibu Mungu naye atafanya nini? Taharibu. Kwa nakuta mtu anavala nguo ni ya mrefu, inafunga ile mafurushi. Nguo ni ya mrefu lakini angalia gisi inafunga mtu. Wakati mwingine mtu mbele atoke munyumba naye anaangalia kata. Hata ikio yako ni ya kidogo, pima hata kutia nyuma kidogo. Jukuko vingine vya aibu. Unawaza uko nafanya vya mzuri, kumbe uko naleta aibu Muisraeli. Uko naleta aibu Muisraeli. Mama mzima sasa alikuwa mkosefu, hakushonesha kajipe kapata hapa. Saa Mungu anambariki, anashonesha naye. Na unaona ko na dingula mkanisa unajiuliza, niombe wengine niachane kwanza na huyu mwenyewe anaanza jifananisha sa nyama pori. Sisi tunapaswa kuwa modeli, hatutena najilinganisha eti mbona ingine makanisa vinakuwa vile. Kuko ile na kuko hii. Kuko zile na kuko hii. Kama ulichagua ulijua utapata Mungu hapa. Tukienda jilinganisha kule maana vitu vitaharibika. Mungu hakutuambia vile. Kama vile kila jamii kona yake maongozi.
Kila mtu bwanake kona yake maongozi. Ile njoo nakuta mama anaharibu bunyumba se. Mbona bwanake na fulani amkosesha amani? Si wewe olewe mwake. Wewe olewe mwake.
Mwenye anaogopa Mungu hawezi sema bongo juu ni hapa juzi Mungu msauti yake alisemaka batu bakwe na shika za kusema kweli. Nikabakiaka mroho niko najiuliza, mimi nikasema maanake tuogope Mungu vile Mungu anasema sikuwa nasema batu walikuwa nasema kweli.
Hatumuogope baba yake na basema bongo ni nani? Tafuta maandiko mwa Injili ya Yohana utamwona. Mtu apashe sema uongo. Mu maisha yangu mimi nasemaka zambi ingine nipeleke kuzimu. Hapana, hapana kusema bongo. Hapana. Ya pili, hapana kuiba sadaka moja kumi. Lakini tunajidai tunaogopa Mungu. Mtu kwa adanganya mwingine. Kuna mdanganya. Tena anadanganya hata wazazi wake wa kiroho. Wenyewe wanamuombea usiku na mchana. Anawadanganya. Na nenda anajitapa kwa ebe zake biko. Niliwadanganya. Mbingu nayo. Mbingu haiko pale. Mtu anaogopa Mungu hata safiri aone wanamke abavale mavazi, hawezi anguka muzina. Hawezi. Juu kuna wengine wana Mungu kama wako Bukavu. Wana Mungu kama wako mkanisa kitoka. Anatosha Mungu. Anatosha Mungu. Nilijaribiwa, nilianguka. Haiwezi wezekana. Maanguko ni mtu kujitakia. We mwenyewe kujitakia. Njoo kwa maana kuogopa Mungu, jue Mungu iko na mimi saa yote. Saa yote. Mtu mwanaogopa Mungu hawezi umiza mwenzake. Amtendee vya kumuumiza roho. Atajazwa nini? Ase muangalie vya niko nasema, msiangalie vyenye niko nafanya. Peleka vile vyako kuzimu. Tuko naenda pamoja. Mwanaogopa Mungu iko najua vienda fanya vyote. Labda Mungu haiko. Mungu haiko. Kama haiko, maimbo zitanikula. Zitanikula. Kumbe nifanye vyote vyenye Mungu ananiambia. Akiniambia nilamuke mara tatu usiku niko naomba. Hata niko mgonjwa, hata sijue bikwa ndajikaza tu nienezi. Ndajikaza. Haleluya. Bale njoo ba mwisho.
Mwenye kuogopa Mungu anapaswa ogopa mahali patakatifu kwenye Mungu anakaa ama anaweka madhabahu yake, pia na vyombo vitakatifu vya kanisa na anapaswa kuviogopa.
Vyombo gani?
Haizuru chombo yote, iwe ngoma iwe mikrofoni, hawezi kuitumia kanisani tena ibebe tena kwake aende aitumikishe ama aitumikishe kutamaa yake mwenyewe. Ama kama mtu yuko mkanisa, tuseme mama yuko mkanisa, aitosha mtoto mavi, aache venye ile mavitu alimtosha mavi ayache mkanisa. Ama hawezi kula bombo akamate papie aitupe, wala hawezi toka kwake sana fika mwele entourage yenye Mungu anakaa, aache kuomba au kujua kama ni mahali patakatifu, aanze kutetea hako ama aanze ubishi ama tukanane mkanisa ama pale entourage yote yenye kanisa nza kuwekwa hapo.
Mwanaogopa Mungu anaheshimu mahali patakatifu, anaheshimia viti, anaheshimia murago, hawezi tema pu pu. Niko mimba njoma na kama ngali ya kwanza njo hatari. Anawaza we hauyazalako uko tu, uko tu. Namwambia bateme hivi, humo ni nyumba ya Mungu. E Bwana nife nini? Mtu mwana joko naogopa Mungu hawezi hata. Napendaka bakimbangu banaingiana na mabiato. Juu banajua tumefika. Hata Mkatoliki hawezi ingia mkanisa na kakiato ka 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 na padiri ko nasoma Injili ka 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 mule Mkatoliki ka ka na iko na nepa nepa. Inaweza kuwa abajibili wake. Nauliza abajibili we mahitaji.
Mtu mwenye anaogopa Mungu
Pasho angalia vitu vibaya, hata vile vya maajali vya madamu damu hawezi angalia, hata maiti zilikufa hapashwi angalia, hapashwi. Mtu akiroho angalia kebile. Kiona fasi mamaiti maiti mtelefone, vuta vuta, sikazie pale. Vya madamu damu watu walifaa ajali wakalumia, vuta. Mtoto walimlokota pale kama morne kama nini, naona enda pale. Hapana, hapana. Inamisha kichwa chako. Umeogopa Mungu ama je? Hatumalize? Hatumalize. Sa vile wale wanaenda piga machakula kufete, mwanaogopa Mungu hawezi funga chakula ya watu na yaonesha mwenye chakula. Ye mwenyewe aseme kama mupeleke ama pana. Tuko nafuatana. Inamisha kichwa. Mwenye anaogopa Mungu anaheshimu mtu anakutanana naye, hawezi mdharau. Mwanaogopa Mungu anashika amri kuu, anaangalia maagizo Mungu alimupeaka, anazishika juu anajua ni Mungu ndio alimupa, anashika hiyo maagizo. Sasa ukijikuta wewe biote uko nenda na poromoka kiroho, uko nenda na lala usingizi, unasimama tunaomba pamoja. Unaenda na sinzia pasipo kujua na uko kanisani. Simama tuambie Mungu ametuambia ni muda wa kuamka kutoka katika usingizi, ni muda wa kuamka kutoka katika udhaifu fulani. Ambia Mungu akusamee kwanza kabla tuombe.